Baada ya kukamatwa usiku wa kuamkia leo Januari 10, 2025, mwanaharakati Dr. Wilbrod Slaa na kufikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam, dhamana yake imekwama kwa kile kinachodaiwa hofu juu ya usalama wake. Akizungumza baada ya kutoka mahakamani hapo, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika Wakili Boniface Mwabukusi amesema kuwa makosa yaliyofanya Dr. Slaa kukamatwa ni kutoa taarifa za uongo kupitia mitandao ya kijamii. Aliposti kwenye mtandao wa Twitter akieleza kuna mawasiliano kati ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Mwamba Freeman Mbowe, na mawasiliano hayo ni ya kupeana msaada wa kifedha. Kwa hiyo jamhuri inasema makosa hayo ni ya uongo na kinyume na kifungu cha 16 cha sheria cha makosa ya mtandao. Mwabukusi ameeleza kuwa baada ya walipofika mahakamani walikuta jamhuri imewasilisha kiapo cha kupinga Dr. Slaa asipewe dhamana kwa sababu ya usalama wake, lakini mawakili wa upande wa utetezi hawakuwa wamepewa kiapo hicho, hivyo kuhitaji muda wa kukifanyia kiapo ili kuandaa kiapo kinzani. Wakili Mwabukusi ameeleza kuwa kosa analotuhumiwa nalo Dr. Slaa ni kosa ambalo lina dhamana, na pia kuhusu ulinzi wake, wale wanaohofia kumshambulia ndio wangekamatwa ili aweze kupewa dhamana na kuwa salama. Aidha, upande wa jamhuri umesema upelelezi haukuwa umekamilika. Hata hivyo, mahakama imeahirisha shauri hilo mpaka Jumatatu ya Januari 13, 2025. Mgombea umakamu mwenyekiti taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa John Heche ametia neno katika ukamataji huu wa Dr. Slaa, ambapo amesema kuna ujinga wa hali ya juu sana kwenye hii nchi, yaani unaenda kumkamata mzee mtu mzima huyu usiku wa manane kwa kosa la kuandika mtandaoni, kwani ukimwambia huyu mzee tunakuhitaji polisi muda fulani atashindwa kufika. Kwa nini jeshi la polisi lina mentality ya kikoloni kiasi hiki? Lakini pia Mheshimiwa Godbless Lema yeye pia hajakaa kimya, ambapo anasema kosa ambalo anashikiliwa nalo Dr. Slaa hata kupelekea kunyimwa dhamana ni kauli yake inayosikika mitandaoni akisema kuna mawasiliano kati ya Mwamba na rais, na mawasiliano hayo ni kupeana msaada wa kifedha. Maneno haya yamemfanya aende kulala mahabusu. Mwamba anayezungumzwa hapa ni Mheshimiwa Freeman Mbowe, kwa namna ambavyo wanaharakati wametafsiri kwamba Mwamba ambaye ni Freeman Mbowe alikuwa akipeana fedha na rais.